Yule mwenyekiti yule mimi naona yani simuelewi kabisa, simuelewi. Unajua familia yetu si ishatuchezewa chezewa kimeyausha, unajua. Alafu yeye mwenyekiti naona kama analeta lingisho na kitumbo tumbo chake yule. Oya wewe, mimi bado nusu nitoe bisibisi nimtie kwenye tumbo lake bwana, wewe tula.
Yaani huwezi kuamini bro, katika mtu mimi ndiye mind leo. Wa kwanza mwenyekiti. Mwenyekiti tumepeleka kesi alafu anaonekana kabisa ana bezi upande mmoja. Sijui umenielewa? Wa pili ule dogo Chandimu. Chandimu alikuwa mwanangu alafu mwisho wa siku anakuja kuleta mieyusho. Sijui umenielewa? Mimi nimemind.
Wewe unajua ushakuwa una akili sasa hivi. Yaani wewe sio timu yangu mimi na timu ya Mkojani baba yako. Na naelewa vizuri. Achana na yule kakako Kianda yule.
Mwaruvanda.
Yule ajifanya mlokole simpende mimi, anampinga sana ankali ujue. Unaelewa vizuri. Sasa hapa mwanangu, sisi tushakuwa watu wazima, sisi wanaume, ili swala tulivalia nchuga tuatie disiplini wale wote.
Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya unawafanyia.
Chandimu, hali ya hewa imekwisha chafuka na wewe umeichafua. Si unanisoma vizuri? Ingia ndani utulie. Sitaki tena nimesikia umeenda kuonana na yule msichana.
Sawa baba, nimekuelewa.
Kunielewa jambo lingine na kufuata maagizo yangu jambo lingine. Sawa? Umekwisha yakoroga. Na ukiendelea kuyakoroga utayanywa mwenyewe.
Sawa baba, nimekuelewa. Siwezi kufanya kitu chochote nje na utashi wako.